Na kinachojiinua juu ya elimu ya nani? Kumbe kuna kitu cha kwanza kinajiinua juu yako, kitu cha pili kinajiinua kwa habari ya Mungu, kwa habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zako nasema wewe unaweza kuokoka kweli? Tulishakwambia unapoteza muda tu. Ndio maana matatizo hayaishi kwa sababu umeamua kuokoka. Hautatoboa. Sema nitatoboa kwa jina la Yesu. Unalikuwa makini sana. Mwambie watu nataka nifungue duka langu hapa. Halafu inainuka elimu, mtu anatumika tu, watu wanatumika. Wewe ndio umefungua duka, tutaona kama utaendelea. Hiyo ndio elimu unatakiwa kushughulika nao kwenye maombi. Nataka kujenga nyumba, kuna elimu inainuka, watu wanainuka kupinga, sema tutaona kama atajenga, ataweza kweli? Huyu amezoea upangaji, hiyo hela atakula. Ni elimu, lazima ujue jinsi ya kuishinda, jinsi ya kupingana hiyo elimu. Ziko elimu nyingi zinapingana wokovu wako. Ziko elimu nyingi, zingine za kimafundisho, zingine za wanadamu. Umekuja kuonana na nabii, unakutana elimu. Yule nabii kanae chonjo sana, kane makini. Kwa nini? Unapandiwa kitu cha kutokufanya usiamini. Umepata pesa, mtu anainuka, hiyo pesa ukianza kusali itaisha. Ni elimu. Sema najitenga kwa jina la Yesu. Sema najitenga kwa jina la Yesu. Ukiweka bidii kusali, inainuka ngome inaitwa elimu ya kupinga, ya mpinga Kristo. Nakwambia umekalia tu kanisa kanisa kanisa. Mungu atakushushia hela au atashusha gari? Wewe umekalia tu kuwapa support watumishi wa Mungu, lakini maisha yako yanadidimia. Hiyo ni elimu. Sasa mtu ambaye ana upeo wa kimungu ana uwezo wa kuipokea ile elimu halafu ikaanza kumuua. Ndio maana kuna watu wengine wakati anaokoka alikuwa na kasi kabisa, alikuwa na bidii, lakini alipoendelea kwenye wokovu ndo akaanza kupunguza bidii ya kuendelea, anaanza kurudi nyuma, naanza kurudi nyuma, naanza kurudi nyuma, naanza kurudi nyuma. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikutana na elimu. Pengine alikutana na elimu na mpendwa mwingine katika kanisa, kamwambia bwana, hapo umekuja moto utakuwa wa baridi. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sasa amekwambia nini? Amekwambia neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Ukubali kuchagua kuwa wa uvuguvugu, kuwa wa moto au baridi. Hiyo ni uchaguzi ambao uko kwako. Kubali hivi leo uwe wa moto, uwe baridi, uwe vuguvugu. Umekutana neno. Hapa anakujaga moto. Sikia. Anakwambia hapa anakujaga moto, lakini anakujaga wa baridi. Halafu na wewe unaanza kufanyia kazi elimu uliyoambiwa. Sema najitenga na elimu za pepo. Sema najitenga na elimu za kinafiki kwa jina la Yesu. Sema najitenga. Kama kana jirani yako mwambie umeelewa. Ambazo zinainuka. Unaposhika pesa kuna elimu inainuka inaitaka hiyo pesa. Unaona pesa haitoshi. Ndivyo ilivyo, pesa haitakujitosheleze mpaka Yesu anarudi. Haitakujitosheke kwenye maisha yako kwamba sasa nimetosheka. Haitakujitokea. Utashika mabilioni mabilioni lakini hautatosheka. Sema leo, sema leo kwa jina la Yesu ninajitenga na milango yote ya elimu ya kuzimu, ya elimu ya kurudisha nyuma kwenye upande wa mafanikio, kwenye upande wa ndoa, kwenye upande wa uzazi, kwenye upande wa elimu. Najitenga kwa jina la Yesu. Ni elimu ipi inapambana familia yenu? Ni elimu ipi inapambana ukoo wako? Nasema na wewe unaitazama kunisikiliza. Ni elimu ipi inapambana ukoo wako au na familia, watu wa nyumbani kwenu? Ni elimu ipi? Hawasomagi wakamaliza vyuo, wanaolewa wanabebeshwa mimba tu, wanakuwaga wavuta bangi, hawafikagi mbali. Unaanzisha ufugaji, utaweza? Kaka hapo alijaribu kufuga akashindwa, wewe utaweza? Unapata muujiza wa kupata mfadhili, utaweza? Ndugu yako alipata mfadhili baadaye akakimbia akatokomea, na wewe umekuja damu yako, utaweza? Hiyo ni elimu, lazima ujue namna ya kuishinda. Eliya amekaa kwenye mletemu, chakula kimekosekana, maji yamekata kwenye mto, akawa anawaza kwamba itakuwaje. Amekaa pale, Mungu anamtuma malaika, anamwambia Eliya, ondoka hapa, nenda kwenye mji wa Sidoni, kuna mwanamke nimemwandaa, atakulisha, atakutunza kwa siku zote ambazo nimeizuia mvua isinyeshe, kwa siku zote. Ni elimu ipi unakutana nayo? Eliya akiwa amekaa mahali pale, alijua na elimu nyingi.
Ndiyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini aliingiwa na mawazo mengi, aliingiwa na elimu nyingi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanangu, tumalizie hapa, tuende mbele kidogo. Tumalizie hapa. Tuangushe ngome na kila elimu inayojiinua juu ya elimu ya Kristo,
Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
na tukiteka hapo sasa ndio nataka upate 100, 100%. Na tukiteka nyara, imekuja akili kama hiyo, iteke, yaani overtake mawazo hayo, sema hapana, nakataa. Mtu anakuambia utakufa, na unasema hii itakufa kweli. Hapo aliyekuambia kweli akisemaga watu wanakufa, ibadilisha hapo, teka nyara hapo, badilisha, sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sema utafilisika, sema sitafilisika. Yaani unapokuja neno, mtu anakutamkia neno ambalo ni baya, libadilishe saa hiyo, pindua, sema haitakuwa kwangu, sema najitenga, unasema vile. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasikia anakuambia watoto wako watafika mbali, sema watafika mbali. Yaani hapo pindua hapo hapo. Maneno yanaumba, maneno ni roho. Kuna watu wametamkiwa maneno na watu fulani mpaka leo yale maneno wanakumbukaga, na wakitembea wanaanza kuona ugumu wa kimaisha. Ni kwa sababu ya yale maneno. Lazima ujifunze kukataa. Inawezekana mtu unayefanya kazi ya kutamkia maneno, hujui ametamka kwa mfumo upi, hujui ametamkaje. Mtu anasema huyu ana hela, yaani tayari amekumaliza hapo. Yaani wewe umeshalaniwa na miungu kwamba huyu hana hela, huwezi kuwa na hela. Mtu amekuletea taarifa isiyokuwa sahihi, ipeleke kwa Yesu, alafu yeye ipeleke kwa Yesu. Mwambie Yesu alivyo mwema, mwambie Yesu alivyotenda, mwambie ukishaokoka Yesu anaondoa yote. Mwambie usikubali elimu yake ile maneno yake afu ukakaa tu kimya. Unajua kuna walokole wengine nao wameshakuwa walokozi zaidi. Yaani badala kuwa mlokole amekuwa mlokozi. Kwa nini? Kwa sababu amepitiliza. Mtu anakusemea vitu vibaya, umekaa tu. Umekaa tu. Unatamka maneno mabaya, umekaa tu. Wokovu sio hivyo. Shika jirani yako mwambie kuokoka sio hivyo. Kuokoka ni kuelimika, ni kuwa na maendeleo ya kimwili na kiroho. Maana yake vitu vingine utakuwa vikatae. Pingana. Biblia inasema watashindana hawataweza. Watajaribu kupigana wewe hawataweza. Maana yake kila mtu leo Mkristo kuna vitu anapigana navyo. Unashindana vitu vingi, una vita kubwa. Shetani hajakubali ubaki jinsi ulivyo. Shetani hajakubali uokoke. Anatafuta namna ya kuondoa kurudisha nyuma. Sema leo nakataa kwa jina la Yesu. Rejea mahali hapa. Huko hama kwa jina la Yesu. Na kutoa huko. Hama. Wachia nakombolewa. Wale mapepo walioachiliwa kushindana na kuamuru Lucifer toka, Lucifer toka. Amuru ikimbie, ninaamuru imwache, ninaamuru na uweke giza akaachilia juu yako, anapigwa radi, anapigwa radi, na ulipua, na ulipua, aliyefunga waganga ndoa akufe. Kufa kwa jina la Yesu. Kufa kwa jina la Yesu. Akotoke na kulipua kwa moto, lipuka, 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 moto, moto. Wakamate sasa, akamata huyo aliyetesa maisha yako, akuache kwa jina la Yesu. Lazima leo upokee nafasi yako kwa jina la Yesu. Lazima leo upokee eneo lako kwa jina la Yesu. Nasema eneo lolote la kwako la mafanikio lilocheleweshwa na kufungwa leo litaachiliwa kwa jina la Yesu. Yeyote aliyezuia vitu vyako leo ataachilia kwa jina la Yesu. Yeyote anayeshindana wewe kwa habari ya mafanikio yako ataachilia kwa jina la Yesu. Haijalishi ni bibi yako alitamka laana, haijalishi ni babu yako, mama yako, baba yako, leo inabatilika kwa jina la Yesu. Haijalishi ni bosi wako, leo itabadilika kwa jina la Yesu. Haijalishi ni jirani yako, leo itabadilika kwa jina la Yesu. Walijaribu kufanya uchawi kwa mafanikio yako, nasema leo ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema leo ukainuka kwa jina la Yesu. Nasema leo ukabarikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Na tukiteka nyara kila elimu ipate kumtii Kristo. Sema amina.